Naitwa Arida Martin, naabudia hapa Shalom Temple, na kilichonifanya nichangie damu sio kingine, ni kwa sababu naamini kuna watu ambao wanahangaika kwa sababu ya kukosa damu, na naamini hiki kitendo nilichokifanya, naamini hata Mungu mwenyewe anajua kwamba huyu mwanangu ametia na anaamini kwamba kuna wengine anaweza akawasaidia. Kwa hiyo ndio maana mimi mwenyewe nimeona damu nimepewa bure na Mwenyezi Mungu, na naamini hata asiposaidiwa ndugu yangu kwa kuongezwa damu, anaweza hata akasaidiwa hata mtu mwingine ambaye ana uhitaji. Washauri watoe damu, maana hata kama wakienda kuuza ni dhambi kwao, sio dhambi kwako uliyetoa. Na hamna ubaya wote kutoa damu, maana mtu unabaki tu na afya yako kama ilivyo. Na hiyo ni imani tu ambayo watu wamejijengea kwamba watapata magonjwa. Hamna magonjwa. Na ninawashauri wenzangu waje kutoa damu, wao wanachangia damu kama inavyoweza kuhitajika, wajitolee.
Naitwa Angel Jafet, ni mshirika wa hapa Shalom. Ni mgeni, sio mwenyeji sana hapa. Na kama vile tuseme nusu mwaka. Nimependa tu kuja kutoa damu, maanake naona kuna wagonjwa ambao ni wahitaji wa damu. Ndio maana nimekuja kutoa.
Pengine ushawahi kuwa na uhitaji hospitalini ukaona pengine namna umuhimu wa watu tunapaswa kuchangia damu?
Ndio.
Ishawahi kutokea pengine?
Ndio. Ishanitokea.
Yaani ilikuwaje? Ulikuwa na shida gani?
Nilifanyia operation na damu ilipungua. Kwa hiyo tulihangaika kwa sababu tulikuwa hatuna pesa ya kuweza kujikimu, kuweza kunanili kuongeza damu, na watu wenyewe tena walikuwepo hawapo kuweza kuniongezea. Ila kwa nguvu za Mungu niliweza kuongezewa, nilipata. Nikaa niko vizuri. Naweza nikamwambia kwamba asiogope wala asihofu, aje tu achangie damu ili aweze kuokoa uhai wa watu ambao wanahitaji damu.
Ninaitwa Benjamin Jeremia, ni mshirika wa hapa hapa Shalom Temple. Huduma yangu ni shemasi, lakini pia ni mwenyekiti wa kituo cha imani kama zoni au jumuiya ipo Nyahanga. Kilichonivutia zaidi ni kuona kwamba kuna watu ambao huwa wanahangaika au wanateseka wanapokuwa wamepata ndugu zao ambao wamepata majeraha makubwa na kupungukiwa damu. Ndicho kilichonivutia kwamba niweze kutoa damu kwa kuongezea wengine ambao wanakuwa wamepata shida. Mimi sijajua sababu kubwa, lakini zinachowaza kwamba kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa sijajiandikisha, ila baada ya kuwa nimeona hamna walioenda kujitokeza kwa wengi, nikasikia kwamba ni kwa nini watu hawaendi, ikabidi mimi niende na kuungana pamoja na wengine ambao wameenda kutoa damu. Lakini ninachowaza kwamba yawezekana labda kwa sababu ni kutokuwa na ule mwamko zaidi wa kujua kwamba kuna wengine wanapata shida zaidi. Kuna watu wengine wana shida zaidi hata ya yule ambaye hajaenda kutoa damu. Ndivyo ninavyohisi namna hiyo. Mimi ninachowashauri ni kwanza kabisa wasiamini maneno ya kuambiwa. Kwa hiyo wanaamini kile ambacho wameona. Sasa na mimi pia siwezi kusema kuhusiana kwamba damu inakuwa kuwaje kule wanaifanyaje, kwamba ukiwa na kadi haufanyi hivi na kati sijawahi kushuhudia. Kwa hiyo mimi siwezi kusemea kwa hilo au nikalisemea kwa sababu sijawahi kulishuhudia kwa mtu. Mimi ninachojua kwamba ninapotoa damu inaenda kusaidia mtu ambaye amekosa ana mahitaji ya damu.
Naitwa Elizabeth Masunga, naishi hapa Kahama, ni muumini wa hapa Shalom Temple. Kilichonifanya nichangie damu, kuna mkasa ulinipata, niliuguliwa mdogo wangu. Bila shaka nilipata shida sana kupata damu. Kwa hiyo wiki jana nilikuwa hapa, bila shaka nilisikia hilo tangazo, sikulitilia maanani, niliondoka. Na wiki hii pia nimelisikia sasa, nikapata hamasa, nikasema kwa nini nisijumlike, make kumbe kuna umuhimu mkubwa hata unapokuwa na hitaji pale hospitali yetu ya wilaya. Kwa hiyo nimejitoa kwa moyo wangu wote na kwa upendo wangu wote, na sio kwamba nimeitoa kisa labda inisaidie mimi au ndugu yangu, hapana, hata mtu yoyote tu binadamu mwingine inaweza kumsaidia.
Changamoto niliyoipata ni katika tu kuzunguka kutafuta damu kama hivyo, sijai kuchangia, sina kadi yoyote ile, kwa hiyo ilinisumbua sana.
Kuna nani, kuna bahasha nilichukua kwenye kitunga Jumapili.
Ilinisumbua kama hivyo, naombwa hela kubwa ili kununua nini?
Kitunga mnasoma. Kuna unafika kwenye kitunga nikachukua hiyo
Damu, na huo uwezo huna.
Uliulizwa
Sijawahi kuchangia damu, sijawahi.
hilo swali au kuulizwa kipindi upo hospitali ili uweze kusaidiwa
ya kituo cha Ufunuo.
Sikuulizwa.
damu?
Mimi nawashauri wachangie, na sio kwamba hospitali hawatoi damu. Na ushahidi hata mimi binafsi kuna mtu ambaye alinisaidia ashawahi kuchangia, kwa hiyo ilipatikana kupitia huyo mtu, mdogo wangu akaongezewa, akarudi kwenye hali yake ya kawaida.
Ndio.
Sio kweli, mimi najisikia vizuri tu sana tu.
Kwa afya iko vizuri, haujahisi chochote wala kizunguzungu?
Hapana, hamna kitu chochote.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.